Uwazi na uadilifu wa sajili ya wapiga kura ni miongoni mwa majukumu makuu ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini, ukipenda pia IEBC, iliyoapishwa jana. Wakenya wengi wanatarajia sajili inayoaminika yenye wapiga kura halisia. Hata hivyo, kulingana na mwanasheria Charles Kanjama, baadhi ya sheria na maamuzi ya mahakama yanahakikisha kwamba ni uhakiki wa sajili ya wapiga kura, japo ni lazima wananchi waendelee kuwa macho ili kuzuia mbinu za ulaghai. Tumpate mwanahabari wetu Ibrahim Karanja na mengi.
Kiazi kimoto cha makamishna wapya wa IEBC ambacho tayari kimeanza kujadiliwa miongoni mwa washikadau ni uwazi na uadilifu wa sajili ya wapiga kura. Wakenya wakitarajia kuwepo kwa sajili inayoaminika na yenye wapiga kura wa kweli pasi na kuwepo wapiga kura hewa. Ni swala ambalo wakili Charles Kanjama, mmoja wa mawakili wakuu humu nchini, anasema kuwa limeangaziwa kufuatia mpango wa usajili wa wapiga kura kielektroniki na kutumia njia ya kibayometriki kuwatambua wapiga kura.
IEBC processes have already been improved by legislation as well as judicial outcomes. For example, we now have biometric voter registration. We have electronic voter identification at the time of casting votes. So this improves the quality of the voters register. It means you can't just put a name and a fake ID. There has to be a real person on the day of election. And
Hata hivyo, Kanjama anasema hili halimaanishi kuwa Wakenya walegeze kamba ya umakini, kwani hata sajili hii ya elektroniki na kutambuliwa kwa wapiga kura kwa njia ya biometriki kunaweza kukalemazwa ili kutoa fursa ya kutumia daftari la wapiga kura la kawaida, yani manual register.
there is no law or institutional framework that cannot be abused, misused, or destroyed. We saw what happened in Nigeria in their last elections. They also had infrastructure for electronic voter identification, for biometric voter registration, but there was a systematic kind of like attempt by some people to dismantle that technology or to make it fail. Even in Kenya, there have been claims by some politically inclined individuals that in some parts of the country, those who are below 18 years of age are allowed to register. In other parts, there are restrictions or delays, deliberate delays in getting those who are turning 18 or have turned 18 to register. So there are always dirty tactics that could be used by somebody who's not acting in good faith.
Kulingana naye, chaguzi ndogo zinazotarajiwa nchini ndicho kibarua cha kwanza kabisa kinachosubiri tume hii na shughuli ya kukagua sajili inayofaa kufanyika angalau miezi 6 kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 kwa mujibu wa sheria.
Now that we have only 2 years before the next general election, IEBC, of course, has to scan what is the state of the register and get information from their own secretariat about the exercise they have been undertaking and approve, because it's only the commissioners who can approve certain decisions. I think where there could be a concern is if the process of determining who is a Kenyan citizen is compromised, and you have people who are not Kenyan citizens being given IDs and being registered to vote.
Haya yakijiri, naibu rais Kithure Kindiki ametaka taifa kuipa tume hiyo imani na nafasi ya kufanya kazi yake.
They have sensed defeat. Now they are trying to attack the referee. Referee apigi kura. Si kura itapigwa na nyinyi. Kazi ya referee ni kuhesabu. Na hata hesabu peke yake, agent wako wewe candidate, agent wako watahesabu na IEBC hapo. Na kama utosheki, kuna pia mahakama. So please stop attacking our independent institutions.
Ibrahim Karanja, NTV.